Mtazamaji, serikali ya Bwana Ruto imeamua kutumia dictatorship. Imeamua kutumia dictatorship mpaka kwa maafisa wa polisi. Kuna afisa wa polisi ambaye alionekana akisupport baba na akisema kwamba Ruto must go. Ameweza kupewa adabu only because of having a stand in political ama politics. Sasa mtazamaji, ndio unauliza, kwani maafisa wa polisi hawaruhusiwi kuwa na tunasemaje, msimamo wa kisiasa? Ama kwa sababu maybe kama anafanya kazi ya serikali au akiunga yule rais ambaye yupo mamlakani, hata kama vitendo vyake si vizuri. Mimi Mr. Eagle 8 nitasupport baba hadi kipindi ambapo atakapostaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Mimi nilizaliwa nikiwa namjua Raila Odinga na nimekuwa nikisupport baba na nitasupport baba hadi kipindi ambapo atakapotoka kwa ulingo wa siasa. Hadi kipindi ambapo atakuwa anapoa kwake kule nyumbani, nitakuwa namsupport. Umeweza kuona mtazamaji? Ndio nikuwe nikijivunia kwamba kulikuweko na kiongozi ambaye alikuwa na maamuzi bora, na ninaomba kwamba ipo siku ambayo baba atakuwa rais. Bado ni mchanga. Angalia kama Joe Biden bado ni mzee kwa Raila Odinga, lakini yuko president. Angalia kama rais wa Nigeria mzee lakini ni president. So baba is still young, is still young and strong. Lazima baba atakuwa president siku moja, naaminia kwamba atakuwa president. So mtazamaji, kuna kanda ambayo imekuwa ikisambaa, afisa wa polisi akiwa amechukua stand, msimamo wake wa kisiasa, na alinaswa akisema kwamba Ruto must go, na kitu hicho kimeweza kumfanya mpaka yeye kuweza kupewa adabu na Bwana Rais William Samoei Ruto, eti kwamba ameweza kukiuka amri za kazi. Je, ni kipi ambacho kimeweza kujiri? Karibu mtazamaji, niweze kukueleza kile ambacho kimeweza kujiri. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali ukipiga subscription utakuwa umenipiga support nyingine mzuri, nitakuwa na furahi. Kisha ukibonyeza kengele, yani turn on notification, alafu uweze kubonyeza like, itakuwa ni vizuri kabisa mtazamaji, nitakuwa na furahi, utakuwa umenifanyia jambo la busara. Alafu ukiguzwa unaweza ukai share. Karibu niendelee kukupasha tafadhali. Na kuna ndugu yangu hapa hivi anaitwa Simulizi Media, ni mtu mzuri kabisa, anaendelea kujisatiti, na iwapo ata comment hapa chini utaweza kuona kazi yake mzuri ambayo anachapa. Simulizi Media ni mtu mzuri kabisa. Ruto must go viral video lands political officer in big, big trouble. Umeweza kuona huyu afisa alikuwa anasoma comments fulani ambazo zinasema kwamba Ruto must go. So kutokana na hicho ya kuongea tu Ruto must go, ameweza kupewa adabu ya kuachishwa kazi mtazamaji. A police officer who has been trending on social media is about to learn a hard lesson in his career thanks to TikTok platform. It thanks to TikTok platform. Huyu afisa alikuwa na express, kumaanisha mtazamaji, afisa wa polisi yeye haruhusiwi kuweza kuzungumza chochote. Si hata wale ambao wako kwenye serikali. Kuna wenye wanafanya kwenye kazi ya serikali lakini hawamsupport Bwana Ruto. The policeman went viral after posting a clip in which he claimed to be reading comments from his followers about the current administration of President William Samoei Ruto and the ongoing protest. Mtazamaji, afisa huyu hakukuwa kwenye kazi. Kumaanisha hata kama anafanya kazi ya serikali, kipindi ambapo amepewa kwake ana relax, atakuwa anafanya kazi ya serikali. Atakuwa anafanya kazi ya serikali, si atakuwa anajienjoy, utaweza fanya kitu ambacho unataka. Kumaanisha afisa wa polisi hata kipindi ambapo ameketi kwake huwa anakuwa guided mpaka ile TV yenye station yenye ataangalia. For example, atamkataza asiangalie station fulani kwa sababu ina support Raila. Mtazamaji, Kenyans on Twitter and Facebook shared the clip widely, with some calling for an action against the officer who is supposed to adhere to the National Police Service guidance. Sasa, okay, kabla hajafika kwa kitu ambacho nilikuwa nataka kusema, Hawa ambao waliweza kushare hii clip ni watu ambao wana support Bwana Ruto. Mweza kuona. Sisi wa baba tuliweza kusikia vizuri kwa sababu afisa wa polisi ameweza kugundua madhaifu ambayo machafu ambayo Bwana Ruto anafanya. Mweza kuona mtazamaji. Kitu cha pili, it National Police Service Guidelines. Sasa hivi ndio wamegundua kwamba National Police Guidelines zipo kipindi ambapo afisa anachukua msimamo wake wa kisiasa, lakini kipindi ambapo maafisa wa polisi, mtazamaji, wanawakimbiza wananchi, wanawapiga risasi wananchi ambao wanaandamana bila hatia, wanawarushia wananchi tear gas, hawakumbuki kwamba kuna National Police Service Guidelines. Mtazamaji, sasa hivi ndio wanagundua. The police alikuwa anasema hivi, Zakayo must go, Ruto must go. Imagine kila mtu anasema Ruto must go, mimi ni comments nasoma tu. Everyone is saying Ruto must go. I'm just reading comments. Sikiliza kwanza hii clip ndio tuweze kusonga mbele. Nataka tu tusikilize usikie kenye alikuwa anasema mtazamaji.
Vae helmet.
Ni dialogue.
Si tuko station.
Dialogue tu ndio itawasaidia.
Watu wamekasi ama dialogue ifanyike.
Dialogue tu ile ya kusema.
Zakayo must go. Zakayo must go. Ruto must. Hey, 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 hey. Kindiki joins. Kindiki kwenda huko.
Sasa mtazamaji, polisi huyu yuko na hatia gani? Huyu polisi alikuwa ametega simu yake hivi, anasoma comments, alikuwa pleasure, yani alikuwa kwenye harakati zake za kujiburudisha. Alikuwa ameketi anaendelea kusoma comments. Sasa hizo comments zilikuwa na shida gani? Kwa sababu alikuwa live, na ukiwa live mtu yeyote anaweza comment chochote mtazamaji, kazi yako ni kupitia. Some of the phrases used by the officer who was with a colleague are used by Azimio la Umoja One Kenya coalition in their anti-governmental protest. Yaani eti kitu ambacho kimeweza kumfanya yeye kuweza kuadhibiwa eti ni kwamba alikuwa anasoma comments ambazo zinasema kwamba Ruto must go. Eti kwa sababu hizo comments huwa zinasemwa na vinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Umeweza kuona mtazamaji, eti kwamba hiyo ndio imeweza kufanya wao kuweza kumwadhibu. The police man is also heard saying that dialogue is the only solution and it must come immediately. Sasa imagine huyu alikuwa anajaribu kuleta suluhisho akisema kwamba mazungumzo ya majadiliano yakuje ili wananchi waweze kusonga mbele, wananchi waweze kupata maisha bora, wananchi waweze kupunguziwa ushuru, eti kwamba amefanya makosa, eti kwamba amefanya makosa, eh? In response, the National Police Service has condemned the officer for making misleading and reckless remarks. Sasa mtazamaji, sio kubaya kuitisha mazungumzo wananchi kati ya Raila na Ruto waweze kuketi chini, ushuru uweze kupunguzwa, gharama ya maisha iweze kupunguzwa, alafu servers zifunguliwe, tume ya uchaguzi iache kufanyiwa ukarabati. Hiyo ni misleading information ama misleading and reckless remarks. Barua kutoka kwa polisi iliweza kusoma hivi kuelekea kwa polisi huyo. As a disciplined service, we wish to clarify and assure the public that the behavior portrayed in the clip is not only unacceptable but also doesn't reflect the values of National Police Service. A statement from National Police Service read. Mweza kuona mtazamaji. So sasa hivi ndio wanataka kujitenga, lakini kipindi ambapo wanampiga risasi mwananchi wa kawaida, kipindi ambapo wanamrushia tear gas mwananchi wa kawaida, kipindi ambapo wanamuumiza mwananchi wa kawaida, haiendi na rules za nini, za National Police Service. Mtazamaji, sometimes unajua maafisa wa polisi, ndugu zangu, niko na marafiki maafisa wa polisi, marafiki zangu, lakini ndugu zangu, marafiki zangu, marafiki zangu, ndugu zangu ambao ni maafisa wa polisi, kipindi ambapo mnafanya maamuzi, tafadhali jaribu kuangalia both sides. Si eti kwamba kwa sababu serikali ambayo mnahudumia ndio inawalipa mshahara muanze kuadhibu yule ambaye ameweza kuchukua msimamo wake wa kisiasa. Kila mtu ako na political stand, mtazamaji. Mweza kuona. The police termed the officer's remarks as regrettable and that they have embarked on an internal review with a view of preferring appropriate disciplinary action.
The National Police Service also said it remains focused on training its officers to the highest standards. The development comes at the highest of the anti-governmental protest by Azimio Umoja One Kenya coalition. Mweweza kusikia kwa wanajutia matamshi ambayo yaliweza kutolewa. Sasa matamshi gani? Alafu wanasema kwamba wanataka kumpea afisa huyu adhabu. Mweweza kuona mtazamaji? Eti wanasema kwamba wanataka kuhakikisha kwamba wanawatrain afisa za sasa kipindi ambapo kama mimi naenda kukaa recruited kwa afisa wa polisi. Kumaanisha eti nitaenda kusupport serikali ambayo ipo mamlakani. Sijakataa mimi nahudumia serikali, lakini mimi nahudumia wananchi. Hata mimi nina msimamo wangu wa kisiasa. Kitu hichi kwanza hata kinafaa kufikia United Nation. United Nation ndio ilikuwa inasema kwamba hata wananchi waweze kulindwa. Lakini hata yeye yuko na rights za kuwa na nini, ya kuwa na msimamo wa kisiasa. The third wave of demonstration by the opposition coalition started on Wednesday in several parts of the country and will continue on Thursday up to Friday. On Wednesday, Nairobi CBD remained calm, but it was deserted as business people and traders failed to show up for fear of being caught up in the protest. Umeona mtazamaji, maandamano yaliweza kuanza hapa nchini, maandamano ya siku tatu. Leo tunaingia day 2 on Thursday 20th July 2023. Umeweza kuona mtazamaji. And in fact, baba ameweza kufanya marekebisho. Marekebisho ya Thursday penye maandamano yatakuwa yanafanyika. Maandamano yataenda Nairobi CBD, hapo penye wanasema eti kwamba on Wednesday paliweza kushuhudiwa na utulivu, eti kwa sababu maandamano yakuweza kuandaliwa Nairobi CBD. Baba ameweza kusema kwamba Nairobi CBD ndipo mahala ambapo maandamano ya Thursday yatakuwa yanafanyika. Yatakuwa yanafanyika upande tena wa Huruma Grounds. Mweza kuona mtazamaji, pamoja na sehemu nyingine, ili kuweza kuhakikisha kwamba utawala wa Ruto wameweza kuchoka nao. Mweza kuona mtazamaji. So swali langu mtazamaji na kuuliza, hiyo ni kumaanisha afisa wa polisi apaswi kukuwa na political stand? For example, mimi ni afisa wa polisi, sijakataa. Serikali nimeweza kuniajiri, sijakataa. Kumaanisha mimi niweze kumuitikia kwa Bwana Ruto aweze kwamba niweze kumuitikia yeye ndio rais wangu, yeye ndio mtu ambaye namwaminia, ili hali tangia kitambo nilikuwa namwaminia Bwana Raila Odinga. Wewe uko na maoni gani kuhusiana na hii clip, kuhusiana na jinsi ambavyo National Police Service imeweza kusema kwamba wanataka kuchukulia afisa huyu hatua kali, eti kwa sababu ya kuweza kusema kwamba Ruto must go, we need a dialogue immediately. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Iwapo kuna penye nimeweza kukukwaza kwa njia moja ama namna nyingine, mimi ni binadamu, naomba uweze ukanisamehe.